What is this? I'm asking you, what is this?
Njooni tu, msiogope.
Sio na wasiwasi.
Mbona unapendeza, umetoka wapi? Toka huko chini. Ah, umetoka huko chini. Sasa sana. Sisi tulikuwa baya wako kweli tunafahamu, lakini kwa sababu yako wewe mwenyewe ulikuwa mshamba. Sasa tukaona tuwezi kuwa na mshamba. Lakini sasa hivi tunataka kukwambia kwamba si bwana. Si bwana. Hatuna tena shida na wewe. Si ndio hivyo? Na kama utahitaji kuwa rafiki yetu sawa usio?
Sio atahitaji. Yaani kuanzia sasa hivi ukiwa, yaani ukitaka kuwa rafiki na sisi sio kuwa huru.
Kuwa na amani.
Yaani kuwa na amani kabisa, wewe njoo kwenye group letu.
Brother, asante sana.
Sio.
Maana nilikuwa naishi kwa hofu. Yaani muda wote nilikuwa naogopa sana. Asante sana.
Sawa.
Alafu usijali mwanetu.
Baadaye nitakuja kwenu kusoma soma, unajua mimi kidogo. Akili zangu
Au sio? Sema nini? Ebani. Tunaonana. Au sio? Sasa tuingie zetu mambele hapo.
Sawa.
Nimewaita hapa kwa swala moja. Nadhani nyinyi wote mnatambua kwamba Simwila ni lazima tumtoe kafara.
Ndio mkuu.
Hivyo basi,
Mkuu,
na sitaki utani katika kazi hii. Nawapa amri sasa hivi. Nendeni na muhakikishe mnamuua.
Ndio mkuu.
Na kafara hiyo ninahitaji. Sawa?
Ndio mkuu.
Mnaweza mkaenda.
Waje wakubwa. Sasa mimi kama nilivyokuambia, mimi mzigo tayari nishakamilisha.
Ndio.
Huo mzigo wako ushaenea.
Huo mzigo
Huo ni wenyewe.
Kwa hiyo baridi.
Baridi.
Fresh kabisa.
Kali.
Kwa baridi.
Mungu dereva askari wangu.
Kwa
Rudi bana. Kaka usi unajua tunarudi saa hizi. Njoo nimekumisi. Njoo basi. Kweli njoo bwana. Kaka rudi sasa hivi, njoo mpenzi, nimekumisi sana tu. I love you too. We njoo. Wala usiogope.
Mke wangu, unaamua kunisaliti mimi? Kila kitu nimesikia, kila kitu nimesikia. Wewe kutembea na mdogo wangu mimi, wewe kutembea na mdogo wangu mimi Jaiva. Mke wangu umenikosea. Kitu gani ambacho umekosa katika nyumba hii? Kila kitu mimi nakutimizia. Ndio malipo unaamua kunilipa haya? Eh? Ndio malipo unaamua kunilipa haya? Huna kingine zaidi ya kufa tu. Huna kingine zaidi ya kufa.
Hivi unajua maisha yanabadilika sana.
Nini tena?
Unajua kikumbuka ile siku tunamkaba Sante kule. Kama mgeni.
Jamani, nakumbushia ya mbali sana. Ile siku. Ile siku nikasema kweli kuna jiji na miji, hili ni jiji.
Au sio?
Yaani mkanipiga wanangu beki langu lote. Ila lolo ni basi.
Au sio? Sema nini? Mwanangu ulikuwa mshamba kinoma yani.
Hamna, sio shamba. Yaani ndo mara yangu ya kwanza kuja mjini ya.
Acha kabisa kabisa.
Mimi sio wa kwanza, wapo wa kwanza walioanza unajua zile. Ya, kwao sasa ili karibisha mji tu. Ya, I think hivyo.
Nadhani kweli unajua maisha kule na huku ni tofauti sana.
Yeah.
Kule unaanza asubuhi unaweza uende ushike jembe uende ukalime. Jioni unaweza uchome muhogo kwenye moto.
Unajua mimi bibi yangu alikuwa ananiita niende, niambia kwamba niende kwanza mimi kijijini. Nikamwambia mazingira ya kule.
Kabisa mabovu sana.
Afu inaonyesha mwanangu wewe kuishi kijijini.
Au hata sura. Wala yenyewe inaonyesha. Angalia, sema ni mnafiki angalia.
Acha kabisa. Unajua nini? Unasikia? Mwezi wa ule mwaka wa kwanza ule nimeanza chuo, likizo mwezi wa 6. Sasa mama kaniambia bibi uende kumsalimia bibi yako kule. Tukaenda bwana mpaka kule. Nilichokutana nacho ndugu zangu siku ile.
Nini tena?
Kuna maisha magumu sana kijijini kule.
Sema sio maisha hana nguvu. Unajua kwa siku ushazoea.
Wewe si mzoefu.
Sasa yeye akija akifanya hivi moja. Mama.
Sasa nguvu nyama zimenona kabisa hiyo.
Ila chuo unaonaje pale?
Sina nguvu.
Maisha ya chuo mimi nimeyapenda ya. Kwa sababu mazingira hiki chuo chenu fresh. Katika vyuo nimekubali.
Yeah.
Hapa. Yaani kama vile walijua niingie pale.
Unajua bwana maisha ya kule na huku ni tofauti. Hivi sasa ndio ushaingia mjini. Unatakiwa ukaze na ushafika chuo. Kile chuo ni kizuri ukifanya juhudi zako mwenyewe binafsi.
Sana.
Inatakiwa ukaze, huku ni mjini sio kijijini.
Elewa basi.
Oh.
Alafu ngoja. Unajua nini? Kuna kabinti fulani bana pale chuo mimi nakakubali sana. Unajua hizo. Kapo kabinti fulani hivi kanakujaga na gari.
Ah, huyu anamsemea Warda.
Huyo huyo umejuaje? Jamaa kajuaje?
Unaona usemea eh.
Yaani yule binti bana pale sielewi. Yaani pale una missus. Wale wakiniambia kwamba kauza shamba la mama kisa pale. Nauza.
Sasa
Pale nimezama.
Ah.
Au wewe ngoja kwanza. Wewe kimangolo yule pale. Kwanza yule pale. Yaani utasema hafi kwanza. Rangi yake kwa hivyo unajiona. Kwanza mimi nakataa pale.
Alafu binti pale chuo bana na anasifika sana.
Sema unajua sema nini? Kwamba yaani ukiangalia kwa sisi jinsi tulivyo. Jinsi sisi tulivyo. Maana si kila mtu ana hisia yake yani. Tuseme kila mtu ana mtu wake. Demu wake yani.
Okay.
Kwa hiyo kuhusu swala la huyo demu, nadhani ungemuuliza kontawa.
Sasa.
Unajua nini?
Yeah.
Mimi naona mnaongea tu nipo nawasikiliza. Ila nisiwafiche. Nisiwafiche.
Yeah.
Yule Warda bwana, mwaka wangu wa pili. Sipo mwaka wa tatu sasa hivi. Mwaka wa pili. Yule demu bwana alikuja akaniambia mambo yake mengi sana. Oh, nakupenda. Hujaiva mimi siwezi kulala bila wewe. Oh, lakini mimi nilikaza nikamwambia mimi sitaki. Nikamwambia mimi sitaki.
Au sio?
Yaani, wanamsikia maneno yake. Na mimi nako kwa ushahidi.
Yeah.
Tumpigie simu.
Sasa umpigie simu.
Tumpigie simu si.
Mimi naenda zangu nyumbani.
Bwana enda. Tumpigie simu. Unaona huyu. Huyu ni mnani hii? Wale. Oh, muone tu. Huyo muone. Wanangu, dem pale naishi, si unajua zile.
Sema nini? Acha tujielekeze maskani, si unajua ndo time hizi.
Ya mwenyewe nimechoka sana.
Yeah, nikiangalia hapa naona muda umeenda sana.
Asema nini?
Yeah.
Sisi tuko pamoja.
Haina no.
Basi. Tutakutana kesho basi.
Haina no, oh, haina baridi haina no.
Poa basi.
Haya mauzauza yanatokana na nini? Hakika sielewi. Mara damu, mara kujiona nimekufa, au ni hizi pesa ambazo zinaleta haya yote. Na kama ni pesa, ndio nionekana nimekufa kweli? Eh? Au kuna michezo mingine ambayo nachezewa? Hii sio bure. Patakuwa na mkono wa mtu hapa. Hapana, patakuwa na mkono wa mtu.
Ronaldo. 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 Ronaldo.
No.
Wewe ni mdogo wangu. Na in this house we live two people.
Yes.
By the way, kuna mambo yanayoendelea humu ndani mimi siyaelewi.
Mambo gani tena?
Humu ndani pamekuwa na mauzauza.
Mauzauza?
Ndio. Na before hayo mambo yani sikuwahi kuyaona ndani ya hii nyumba. Sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye mandoto ya ajabu imefikia stage hadi naota mimi najikuta nimefariki, yani nimekufa. Okay, tunaweza tukasema ni ndoto, lakini juzi nachukua wine pale. Wakati nakunywa, by the way naona vitu kama damu, sijui ni damu ile, sijui ni kitu gani, yani naona kama damu, by the way ni damu tu ile.
Damu?
Ndio. Hata mimi nilihisi naota. Lakini it's true, ile ilikuwa ni damu. Sasa basi, nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Nahitaji uniambie kuna kitu gani ambacho kinaendelea humu ndani?
Blaza, mimi nisikufiche. Kwa mambo yanayokutokea mimi siyajui.
How?
Yaani siwezi mimi kudanganya bro. Kwa sababu hao mambo yanayokutokea mimi hajawahi kunitokea na sijawahi kuyaona kabisa. Labda tumuulize Kisimba tujue, kwa sababu mimi sijui hata.
Kisimba! Kisimba! Wewe Kisimba! Kisimba. Nafikiri tukio lililotokea juzi lilikuita na ulikuja kushuhudia. Sasa basi, nahitaji uniambie. Maana lile tukio la juzi pia, yani by the way mpaka sasa bado sijaelewa. Lakini pia humu ndani kuna mauzauza ambayo yanaendelea, mimi nakuwa sielewi. Kwa hiyo naomba uniambie kuna kitu gani ambacho humu ndani kinaendelea?
Kiukweli mimi sijui chochote.